Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kuja hapa uwanja Uhuru na wale ambao wameangalia kwenye runinga nyumbani wameondoka na tabasamu katika mechi ya leo. Ni mechi ambayo Simba imecheza vile ambavyo Simba tunataka, kushambulia kwa sana, kufunga magoli, mpira mnene, mpira mkubwa. Na mimi niseme tu, na niliwaambia wana Simba wasiwe na pressure. Mpira makande sio aina yetu ya mpira wa miguu, ni mapito kuelekea kwenye pira biriani, na leo watu wameona. Lakini viwanja vya mikoani huwezi kutoa judgment ya moja kwa moja. Subiri kwenye carpet uone watu wanavyotambaa na boli. Na leo tumeona mpira mnene, na Dodoma Jiji wana wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuanza safari ya kurejea Dodoma, watenge muda kidogo kama nusu saa hivi ya kumshukuru muumba wao, na kama wanaweza kwenda kutoa sadaka ama kufanya kafara, kuchinja mnyama, wanaruhusiwa kufanya hivyo, kwa sababu leo walikuwa na kula goli 7 safi kabisa. Ni Mungu tu ameamua kunusuru kwa nusuru na aibu, kwa sababu wanatoka makao makuu ya nchi, lakini vinginevyo alikuwa na kula goli nyingi. Nafasi ambazo zimetengenezwa katika mchezo wa leo ndio kitu ambacho wanasimba tunajivunia zaidi. Tumetengeneza zaidi ya nafasi 10 za wazi. Ni Mungu tu kwenye nafasi ambazo zimetengenezwa, yani ni nadra mno na huwa haitokei mara nyingi, na inaweza kuingia kwenye maajabu 7 ya dunia. Jose Luis Miquissone kukosa nafasi kama ile akatoa mpira nje. Nafasi kama ile aliyoipata Moses General Phiri akapaisha juu, huwa inatokea mara moja moja sana katika maisha ya binadamu. Nafasi ambayo amekosa Shomari Kapombe akatoa mpira pembeni, ni nafasi ambayo hutokea mara chache mara chache mno. Kwa hiyo yote kwa yote, leo tumecheza mpira wetu, tumecheza mpira mzuri, tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, magoli mawili safi, lakini tungeweza kupata magoli mengi zaidi kama bahati ingekuwa upande wetu. Yote kwa yote, wanasimba sasa tunaweza kuanza kujidai, tunaweza kuanza kufurahi. Pira biriani imerejea, Samba Loketo imekaa mahala pake.
Mwaka jana semaji mlitoa kwa maana mfungaji bora Saido, lakini msimu huu tunaona na Jean Baleke tayari amefunga goli lake la pili katika mchezo wa pili.
Kwanza sisi ambacho tunafurahia ni consistency, yani mwendelezo wa mchezaji. Jean Baleke anafunga mechi yake ya pili. Hii maana yake ni kwamba ni mshambuliaji anayejua nini cha kufanya, sio mshambuliaji kama Masika, leo imenyesha kesho imekauka. Ni mchezaji ambaye anafahamu kila siku anatakiwa kufunga, na kwa wastani mdogo tu wa kufunga goli moja kila mechi, maana yake ni kwamba atafunga mabao 30 msimu huu Jean Baleke. Lakini tunatamani kumwona akifunga mabao matatu, mabao manne, magoli mawili kwenye kila mechi ili tuendelee kufurahi zaidi. Lakini kwa kipekee kabisa sisi wana Simba dunia nzima hii leo tunafurahia kuona General Moses Phiri amefunga goli lake la kwanza baada ya kupita miezi 9. General Moses Phiri mara ya mwisho kupata bao ilikuwa ni Mwanza kwenye mechi dhidi ya Geita. Alipotoka pale tukaenda zetu Kagera akaumia. Ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa kutokea mwezi wa 12 kuja mpaka hii leo hajapata goli kwenye dakika 90 za mchezo. Amefunga kwenye penati pale Morocco, amefunga kwenye penati pale Tanga, lakini kwenye dakika 90 leo ndo anafunga goli lake la kwanza baada ya miezi 8-9 kupita. Na lile linakuwa ni goli la Simba Sports Club. Tumefurahi wana Simba wote duniani, wana Simba binadamu na wana Simba majini, wote tumefurahi kumuona General.
Wapo majini.
Wapo. Tumefurahi wana Simba wote kuona ya kwamba amerejea jenerali wetu na amefunga goli lake la kwanza. Na kufunga kwake goli lake la kwanza ni kumtengenezea confidence sasa kwamba nimeimarika, niendelee kufunga zaidi. Kwa hiyo ataendelea kufunga zaidi. Mtu pekee ambaye tunasubiri kwa hamu goli lake ni Saido Ntibazonkiza. Naye muda si mrefu anawaachia kwanza wengine wafunge funge, naye aje afungue akaunti yake. Mwaka huu tutafunga mabao yasiyopungua 100. Niwahakikishieni tu. Yes, mwaka jana tumefunga karibia 70, sijui 60, sijui ngapi. 75. Sasa unashtuka nini kusikia magoli 100? Kwa sababu hapo unazungumzia magoli 30 ya Baleke, magoli 25. Hapo ni hatari. 100 anafika.
Unakiri kimeimarika ya Moses Phiri, kiwango chake unakiri kimeimarika na tutamuona wa moto sana.
Ya nani? Yes, andaa friji ya kumpoza. Kiwango cha Moses Phiri kimeimarika pakubwa sana.
Na kiwango cha Phiri hakijawahi kuwa na mashaka mashaka. Kilichokuwa kinamlostisha ni majeraha, na unajua ukiumia mchezaji unakuwa unapata ile hofu, unaanza kurejea kwenye game taratibu, unakuwa na mashaka kwamba nikigusa naweza akanumiza tena. Sasa ameimarika kwa kiasi kikubwa, na ili Phiri acheze kwenye ubora wake ni lazima awe fiti kwa 100%. Sasa yuko fiti kwa 100% na tunampongeza sana mwalimu Robertinho, he is very master. Pamoja na ubora na umuhimu wa Moses Phiri, lakini hakukurupuka kumwanzisha moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni hatari ya kuendelea kumuumiza. Ameenda kumpa game time kidogo kidogo, anampa muda kidogo kidogo, na leo amempa takriban dakika 45 na tumeona kile ambacho amekifanya. General anazidi kuimarika, anazidi kuwa bora, na wana Simba tumefurahi baada ya muda mrefu kupita, leo
Piga saluti. Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko, semaje, unaozungumziaje?
Ukuta wa Yeriko.
Ndio kwamba semaji, gari limewaka alama sita.
aulize mmoja mmoja
Ukuta wa Yeriko.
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 Chama Fondo.
Mmemwona Che Malone Fondoh eh? Bahati mbaya sana kule wapi Manungu yalifanyika makosa, tukaruhusu goli mbili, lakini Simba tulifahamu kwamba magoli yale mawili ambayo tulifungwa kule Manungu hayaondoi ubora wa ukuta wa Yeriko, kwa maana Che Malone Fondoh pamoja na wale wengine wote ambao wanaunda ukuta wa Yeriko. Na leo tumeona amefanya, na leo bado kidogo afunge goli bora la msimu. Kuna muda alichukua mali kutoka golini kwetu huku akapunguza watu uwanja mzima, mwishoni ameingia hadi kwenye boxing ikamgonga gonga pale. Ndio mambo ya Mungu ambao wanasema Dodoma Jiji wanastahili kumshukuru Mungu, amekosa. Lile ndo lingekuwa goli bora la msimu huu, kwa sababu haijawahi kutokea movement kama ile. Amechukua half back, umeongeza vizuri, amechukua mali amepanda nayo mdogo mdogo, anawapunguza tu pa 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 mpaka kwenye box la mpinzani, anataka kushoot, Mungu akafanya maajabu yake.
Yupo wapi Peter Banda?
Haujamuona? Utamuona tu.
Wanamuulizia sana mashabiki.
Wanamuulizia? Watamuona tu.
Yes, namba yake imechukuliwa.
Imechukuliwa eh?
Na Miquissone.
Ah, na Miquissone. Ila Miquissone ile umesahau.
Semaji, tumemwona Ali Salim leo anapata clean sheet kwenye mchezo wake wa pili, akiwa mchezo wa kwanza amepoteza. Watu wamefurahia Ali Salim, wanauliza vipi kuhusiana na Ayubu ambaye mmeenda FC Rabat kumchukua na kumleta Simba Sports Club.
Kwa hiyo unataka wadake wote wawili sasa.
Bado Hussein na
Abake Ali Salim, abake na Ayuba. Inawezekanaje jamani eh?
Watu wana hamu kumuona.
Amemchoka Ali Salim.
Wanataka kumuona jitu mrefu mwenye miraba.
Amemchoka Ali Salim.
Tunataka kumuona Ayub.
Mmejaza watu hadi pomoni.
Au mnataka tu mumuone Mwarabu anadaka pale?
Jitu ndefu lile bwana.
Basi tu
Tuzungumzie hesabu zako za kugawanya zile siku 14 tangu pande ngamia, siku 7 tangu mfunge mtani wako.
ni kweli zimetimia siku 14 kamili. Muda kama huu ndo nilikuwa nashuka kwenye ngamia.
Unasindikizwa na nyimbo.
Semaji ulikuwa ushashuka sasa hivi.
Au so muda huu? Ah, nilikuwa nishashuka. Kana kalili maisha yangu haka. Ni siku 14. Unajua watu wanasahau na hiyo ndio sifa ya binadamu. Na sisi wenye kumbukumbu tuna jukumu la kuwakumbusha kwamba ni siku 14 tangu tumepanda ngamia zimepita. Ni tukio la kihistoria sana, ni tukio ambalo limewavutia watu dunia nzima. Nimepokea simu nyingi sana kutoka duniani, watu wamevutiwa na ubunifu wa ngamia. Lakini ni siku 7 zimepita tangu Ali Salim adake penalti tatu tuchukue ngao ya jamii. Na ilikuwa ni muda kama huu tumeanza kumpelekea mtu moto Tanga pale, wa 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 wa, dakika 90 penalti tukachukua Na ndugu zangu waandishi wa habari, ni vema tukaweka hili kwenye kumbukumbu yetu. Kwa mdada mweupe pale anachanganya. Tuendelee na moja yangu.
Kumbukumbu hiyo. Rafiki yangu nitakupa namba yake.
Basi wewe una baya. Ni muhimu kuweka kwenye kumbukumbu kama ambavyo tumetunza kumbukumbu ya King Kibadeni Mputa, aliwafunga nyuma mwiko hat-trick mabao matatu tangu miaka hiyo ya zamani kweli kweli. Hat-trick imedumu kwa zaidi ya miaka 60. Basi vivyo hivyo tunapaswa kuitunza na kuilinda kumbukumbu ya Ali Salim ya kudaka penati tatu mbele ya Young, mbele ya nyuma mwiko. Na ile kumbukumbu tunakwenda kuitunza kwenye makumbusho ya taifa. Mnafahamu Tuna kitalu chetu pale makumbusho ya taifa. Kwa hiyo kumbukumbu ya Ally Salim kudaka penati tatu kwenye mechi dhidi ya mbele ya nyuma mwiko tunakwenda kuitunza kwenye makumbusho ya taifa. Lakini tukirejea kwenye ligi kuu, ubora wa Ally Salim umeimarika sana na nadhani nyinyi wenyewe mmeona namna ambavyo ana capture ball, namna ambavyo anakwenda kuchukua mpira, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, namna ambavyo anafoka. Unajua mwanzoni Ally Salim alikuwa anaogopa sababu mbele yake wamekaa watu, yani mbele yako unainonga alafu wewe unazungumza, wewe umecheza boli. Kuna senior afu na kuna ka junior. Kale ka junior kazi yake ni kupokea maelekezo. Sasa Ally Salim sasa naye ameshakuwa senior. Yani watu akifanya uzembe pale anakwenda anafoka, yani anaweza kwenda kumfokea Shemalon na Shemalon akanywea akafuata maelekezo. Sasa tayari kijana huyu amesha improve pakubwa sana, na sisi kama Simba jukumu letu ni kuendelea kumtunza, ni kuendelea na tuna mwalimu mzuri sana wa goalkeeping yule Daniel Cadena ametoka Azam FC, wewe una kumbukumbu nzuri, na siku moja nitawatengenezea mje mzungumze naye interview, awaelezee mambo ya kiufundi na ya kitaalamu. Na niliwaambia huyu mwalimu ni mwalimu mkubwa sana, ana mwaka mmoja hapa Tanzania, lakini watu hawamjui, lakini baada ya kuja Simba mambo yake watu wote watamjua. Kwa hiyo Ally Salim ameimarika sana. Usishangae akawa na clean sheet nyingi zaidi msimu huu. Hii ndo kwanza ya kwanza, tuendelee kuhesabu.
Leo weekend wapi?
Tunakunywa wapi leo?
Weekend. Leo weekend, kesho ni kazini, lakini nichukue nafasi hii umenikumbusha kuwashukuru sana wana Simba na kuwapongeza ambao wamekuja hii leo. Na sisi dhamira yetu tunataka kuhama kwenye kautamaduni ka watu wachache kuja kwenye mechi. Tunataka watu wengi zaidi wawe nakuja kwenye mechi. Yaani tufanye kama wanavyofanya Ulaya, na Simba ni timu ya Ulaya. Kwa hiyo lazima tuishi kiulaya Ulaya. Haijalishi tunacheza na nani, lakini uwanja uwe na watu wengi. Tuwe na mtu wa kutosha kwenye kila mechi ambayo tunacheza. Kwa hiyo mimi niwaite wana Simba tuache uvivu, tuje uwanjani, tuje tuishangilie timu yetu. Timu kama hii ina Miquissone, na leo nimemwona, niwaambie hii timu bado Kramo hajacheza, sijui umeelewa? Yaani kuna silaha bado hata bado haijatumika, anaitwa Aubin Kramo.
Hiyo mashine
Bado kuna Shaban Idi Chilunda, bado yani kuna mtu mengi bado hajacheza.
kuna Musa pale Kinda
Ahmed Ally.
Kuna Musa yule kinda wa Zanzibar. Wewe bwana una kumbukumbu huyo? Naam.
Umezungumzia kuhusiana na swala la kuto kujaza uwanja. Pengine mna mpango wa kikanuni, michezo miwili ya kanuni mkacheza nje ya Dar es Salaam.
Hilo ni swala la kimamlaka zaidi na kiutawala. Wakurungu wakiamua tutakwenda mkoa wowote kwenda kuipeleka Simba.
Semaji, baada ya kupiga story na rafiki yako Ngao, tukaona watu wameingia kabatini wakatoa makombe yote, wakasema hilo halikuwepo katika mitaa yao. Wewe rafiki yako labda kakudanganya.
Ngao. Aha.
Amekonda, jana.
wanasema mlikuwa mna ugwadu.
Una ugwadu.
Anasema yule mpya sio
Yule mpya sio yule alokuwepo kwao
Kwamba una ugwadu.
unawadanganya watu.
Ngao anasemaje?
Una
Mwaka jana ngao ilichukuliwa wapi?
Dar es Salaam.
Mkapa.
Dar es Salaam, mbele ya Simba
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Mwaka jana ngao ilikwenda wapi?
Nyuma mwiko.
Yanga.
Jangwani.
Yanga nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Yanga.
Mwaka huu ngao imekuja wapi?
Simba.
Mnyama, unyama.
Mnyamani.
Kwa hiyo automatic ngao.